A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi ilkarim, insha Allah, hebu twende tukajifunze dua hii, au leo tunakwenda kutumbukia katika kisima cha istighfar. Istighfari inaweza ikakupa mali, ikakupa riziki kwa haraka sana. Istighfari ndugu zangu ina siri kubwa sana. Istighfari. Istighfari ni dua yenye siri nzito sana. Istighfari ni kitu chenye misingi ya maajabu sana kwa yule ambaye atakayedumu katika hali ya kukitumia hichi kitu. Istighfari ni kitu chenye maajabu. Istighfari wallahi ni kitu chenye kushangaza. Istighfari, watu wengi hawajajua istighfari ina nini ndani yake. Wengi hawaitumii istighfari, wengi hawafundishwi kuhusu istighfari, wengi hawajui umuhimu wa istighfari. Kuna mtu aliniuliza akaniambia, ustadhi, kwa nini katika dua zako huwa unapotufundisha dua alafu unatuambia mswalie Mtume mara 111, alafu fanya istighfari mara 111, alafu kisha fanya hiyo dua yako? Kwani hii kila dua ustadhi, kila dua ni lazima utuambie tufanye istighfari, ni lazima utuambie tumswalie Mtume? Kwani haiwezekani hii istighfari na kumsalia Mtume tukavipunguza ili tusiwe na mrorongo wa mambo mengi, tupate kumaliza haraka maalimu? Kwa nini kila dua ni istighfari na salatu ala nabi, istighfari wa salatu ala nabi? Kwa nini hivyo? Mbona kama unatufanya kutupa mzigo mkubwa, unataka tushindwe au kitu gani maalim? Hebu tuchagulie basi dua ambayo imejikamilisha kila kitu, ili tuifanye yenyewe tu kama yenyewe, tuache mrorongo wa mizunguko, si istighfari, sijui salatu ala nabi. Tuache hiyo mirorongo, tuifanye yenyewe tu kama yenyewe, tuwe tumekhalasna, tumemaliza. Nikamwambia ndugu yangu, nitatoa darasa la umuhimu wa istighfari pamoja na umuhimu wa salatu ala nabi. Japokuwa salatu ala nabi tumeizungumza sana kuhusu swala la kumsalia Mtume, umuhimu wake tumelizungumza katika video nyingi sana, lakini leo nataka nikupe kwa kina, nikukinaishe kuhusu salatu ala nabi pamoja na istighfari, alafu uelewe umuhimu wa istighfari na upate kutambua ya kwamba istighfari peke yake ni dua kama dua zingine, tena ni dua kubwa kuliko unavyofikiria. Tena imeelezwa na Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Qur'ani na kadhalika imeelezwa na Mtume katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Istighfari ni kitu cha ajabu sana. Usiibeze istighfari wala usione istighfari ni kitu cha kawaida kawaida. Leo sasa tunakwenda kukufundisha kuitumia istighfari peke yake kama istighfari, tofauti na kukuunganishia na dua zingine. Alafu ndio wewe unayesema kwa nini istighfari kila dua, ndio utajua kumbe istighfari ni muhimu na inastahiki sana kuisoma hata yenyewe peke yake, ina majibu kuliko hata baadhi ya dua.
Istighfari ni hatari ndugu zangu. Sasa moja kwa moja, hebu twende tukaisome istighfari. Kwanza tunaanza na Allah. Mungu anaizungumzia nini istighfari katika Qur'an? Ukisoma katika surati Nuhu, katika Nuhu ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema hivi kwa mujibu wa istighfari: faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah anatusisitiza ya kwamba tufanye istighfari, tufanye istighfari, fanyeni istighfari kwa Mola wenu, fanyeni istighfari kwa Mola wenu. Hakika innahu kana ghaffara, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Manake Mungu atatusamehe kwa kufanya hizi istighfari. Lakini Mungu akaendelea kwa kuikazia umuhimu wa hii istighfari. Mwenyezi Mungu akasema yursili samaa alaikum midrara. Baada ya kuisoma istighfari sana, basi Mwenyezi Mungu atatuletea mvua zilizokuwa nzuri, zisizokuwa na madhara, zisizoleta shida. Mvua mfululizo, Mungu hataweza kutukatisha katika swala la mvua. Lakini pia Allah akasema wayumdidkum biamwali wa banin wayaj'al lakum jannati wayaj'al lakum anhara, ya kwamba na Mwenyezi Mungu atakupeni mali, amwali pamoja na watoto, na atakupeni mabustani na atakufanyieni mito iliyokuwa mizuri, wa anhara. Maana yake wayaj'al lakum anhara, Mungu atakupeni na mito mizuri, mabustani mazuri. Mungu atakupeni mali, atakupeni fedha. Yote haya ni kwa sababu ya kuitumia istighfari. Tazama umuhimu wa istighfari, tazama wajibu wa istighfari, tazama ukubwa wa istighfari. Wewe ambaye unasema kwa nini kila dua tunaambiwa tusome istighfari? Kwa nini kila dua tunaambiwa tusome salatu ala nabi? Nafikiri utakuwa umepata funzo na fundisho zuri katika surati Nuhu kuanzia aya ya 10 mpaka aya ya 11. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara wa yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum wa banin waj'al lakum jannati waj'al lakum anhara. Hiyo ni surati Nuhu. Hiyo sasa ndo umuhimu wa istighfari. Lakini sasa tunarudi humo humo katika umuhimu wa istighfari katika sura nyingine tena, pamoja na Mtume salatu ala nabi. Anasema Mtume, anasema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, katika sura gani? Suratu Al-Anfali. Katika suratu Al-Anfali, sikiliza kwa umakini, aya nambari 33, Mungu anasema wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihi, sikuwa ni mwenye kuwaadhibu na wewe ukiwa ndani yao. Wa anta fihim, na wewe mtume ukiwa ndani yao. Manake Mungu hawezi kutuadhibu sisi tukiwa ndani yetu tuna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawezi Mungu kutuadhibu hali ya kuwa ndani yetu tuna Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mungu hawezi kutuadhibu, ndani yetu tuna mtume, hawezi kutuadhibu Mwenyezi Mungu hawezi kutuadhibu. Sio kwamba hawezi, hahitaji, hataki kutuadhibu anapoona ndani yetu tuko na Mtume Muhammad. Sasa wale vipenzi wa Mtume, ukimsikia Mtume unasema Allahumma salli wa sallim alayhi, unampenda Mtume, unatekeleza aliyoyaagiza Mtume, unafuata mafunzo ya Mtume, elewa kwamba hautapata adhabu ya Mola wako kwa sababu uko na Mtume, umemshiba Mtume, umembeba Mtume, katu hautaweza kupata adhabu ya Mola wetu. Kwa hiyo watu wa Mtume tulitambue hilo, vipenzi vya Mtume tulitambue hilo, Wallahi Mwenyezi Mungu hatatuadhibu maadam tu tuko na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatutaweza kuadhibiwa, hatutaweza kudhurika, hatutaweza kupata shida, hatutaweza kuumia, hatutaweza kupata dhiki, kwa kuwa tupo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa hiyo tu ndio pale niliposema kila dua mswalie Mtume. Kwa nini? Kwa sababu ukimsalia Mtume Mwenyezi Mungu anakupa makubwa, kwa sababu adhabu tu yenyewe hawezi kukupa ukiwa umemshiba Mtume. Je, itakuwa katika kuanza dua ukaingiza na habari za Mtume, ukamsalia Mtume, manake we utatisha tena, utatisha zaidi na zaidi. Kingine ni kwamba katika aya hii hii Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kukuadhibuni hali ya kuwa nyinyi mnafanya istighfari. Mungu hawezi kutuadhibu. Kwa kuna vitu viwili, tukiwa na Mtume Mungu hatuadhibu, hataweza, hatohitaji kutuadhibu. Lakini pia tukifanya istighfari Mungu hahitaji kutuadhibu watu wenye kufanya istighfari. Tazama maajabu ya Mungu hayo, ni katika Suratu Al-Anfali aya nambari 33. Hapo nafikiri umekwisha ujua umuhimu wa istighfari na umejua umuhimu wa salatu ala nabi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Sasa moja kwa moja turudi kwa Mtume Muhammad, anatufundisha nini juu ya istighfari kuifanya kuwa ndiyo dua? Allahu akbar. Tusikilize vizuri, nakwenda kukusomea kitabu ambacho si kingine kinaitwa, maana sisi huwa tunasoma kupitia vitabu vya wanawachuoni. Kitabu hichi kinaitwa Ad-Duau Al-Mustajab, Duaul Mustajab min hadithi wal kitabi. Taalifi ya kitabu hichi ni cha Ahmad Abdul Jawadi, Ahmad Abdul Jawad, ambake yeye amekabidhiwa na Fadilatu Sheikh Al-Azhar, Sheikh Al-Azhar Sheikh Abdul Halim Mahmud, ndiyo kakabidhi kitabu hichi. Ni Sheikh Al-Azhar Masri, huyu bingwa katika mashekhe wakubwa wenye ilmu za dini pamoja na dua. Anasema nini katika kitabu hichi? Kitabu chenyewe ni hichi hapa, hichi hapa, kitabu kizuri kabisa. Nitakuwekea katika skrini kitabu hichi upate kukiona insha Allah. Anasema Mtume kupitia katika kitabu hichi, kwanza amemnukuu mwanawachuoni huyu kamnukuu Allah, wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Hilo la kwanza. Lakini pili, thumma yaqulu nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume, man lazima al-istighfar, yoyote ambaye atakayejitahidi kujilazimisha kufanya istighfar, basi mtu huyu jaala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Mwenyezi Mungu mtu huyu humjaalia katika kila kwenye shida yake ya wasiwasi, uoga, kuogopa, mashaka na kadha wa kadha, Mungu huwa anampa faraja. Presha zake za mambo misukosuko mingi, basi Mungu katika haya humletea faraja. Tazama raha iliyoje kupata faraja kwa kutumia istighfari. Lakini kadhalika akasema Mungu atampa faraja kwa kuisoma istighfari. Wa min kulli dhiqin makharaja, na mtu huyu kila dhiki itakuwa kwake inamtoka, dhiki zote zitamuisha kwa kuitumia hii istighfari. Dhiki ya maisha, dhiki ya mali, dhiki ya biashara, dhiki ya kila kitu itakwisha kwa kutumia istighfari. Lakini kadhalika mwisho kabisa akamalizia kwa kusema warazakahu min haithu la yahtasib, na mtu huyu ataruzukiwa riziki nyingi pasi na hesabu. Yani Mungu atampa riziki mpaka mwenyewe atashangaa, atapata riziki bila kutegemea amepataje pataje, atastaajabu tu, riziki zinamiminika, riziki zinabubujika, Anazikusanya riziki wallahi bila kutegemea. Hii ndiyo istighfari. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sasa basi, mimi naomba nikufundishe kitu. Uitumie istighfari kama istighfari pekee, itakuletea matunda bora na mazuri. Istighfari hii unaitumiaje? Tafadhali chukua udhu, alafu swali rakaa mbili, elekea kibla, swali rakaa mbili, alafu chukua tasbihi yako, anza kusema astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah wa atubu ilaik. Wallahi, fanya istighfari hii takriban kwa mara 1111 kila siku, 1111. Astaghfirullah wa atubu ilaik, na kuhakikishia utatisha, utatikisa mji, na wallahi mambo yako yatakuwa super, mambo yako yatakuwa safi, mambo yako yatakuwa salama. Utapata kheri na utapata riziki nyingi na utapata mali nyingi, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, wabanin, pamoja na watoto, wayumdidkum biamwali. Mungu ukitumia istighfari atakupa mali, wabanin, pamoja na watoto na mambo kadha wa kadha ambayo Mungu ameyaeleza kwa kutumia istighfari. Nafikiri mpaka hapo mtakuwa mmenielewa. 1111 isome hii istighfar pekee, alafu utaona maajabu ya Mungu kwa kutumia istighfari. Mwisho kabisa kabisa, naomba sasa niseme kitu kimoja kwa wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia video zetu. Kwanza tusiache kusubscribe ili mradi kuendelea kupata zaidi na zaidi video zetu. Pia tunatoa wito kwa watu ambao wanatamani kutusaidia vipindi hivi vifike mbali. Tunahitaji kamera, tunahitaji laptop. Tunaomba ajitokeze mdau ambaye yuko tayari kupata thawabu hii, basi inshallah tupatie kamera na laptop na kadhalika. Tunakutangazieni vile vitabu, ni vitabu vya dua kwa yoyote anayevipenda. Kitabu kile ni hatari, kina majina 30 tu ya Mungu, lakini kila jina moja lina dua yake. Jina hili ulisome ukiwa una shida gani, ulisome saa ngapi na wakati gani, na ulisome mara ngapi. Yani tumekuwekea majina 30. Kitabu hichi ni hatari kuliko maelezo, huwezi ukakipata duka lolote, na tunakutumia kwa njia ya PDF kupitia WhatsApp yako. Ni kitabu mama tena konki, wallahi na kuhakikishia ukikipata kitabu hichi utafurahi sana, na hutokipata duka lolote, kwa sababu nimekiandaa mwenyewe kwa mifumo ya jinsi nilivyosoma, insha Allah. Mwisho kabisa tunafanya nusura kwa mtu ambaye anataka mume, basi insha Allah mwanamke unataka mume, uwe umeachika, uwe umefiwa, uwe mjane, basi insha Allah sisi katika chaneli yetu huwa tunatoa nusura za mume au nusura za mke, kama kuna mwanamume anataka mke, popote katika mji wowote pale ulipo utapata mke ambaye unamtarajia. Utaratibu ni kwamba utatufata kwenye WhatsApp kupitia namba hizi unazoziona hapa, na utatuambia halo, na mimi nahitaji mke, na insha Allah tutaweza kukufanyia utaratibu wa kuweza kumpata mke na kadhalika. Insha Allah, kwa wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia vipindi vyetu, tulisema tutakuwa tuna dua maalumu siku maalumu, ila insha Allah itapangwa. Wapo watu wanaulizia sana hilo swala. Insha Allah tutakwambieni kipindi kikifika, tukiwa tumejiandaa vizuri na tukiwa tumejiweka sawasawa, tutakwambieni dua hiyo inafanyikaje na nyinyi pia mnashiriki vipi katika dua hiyo insha Allah. Mwisho kabisa wa jambo ni kwamba nizidi tu kuwasisitiza kuhusu kitabu msikiache, na kuhusu kuweza kushare na kusubscribe msiache, ili mradi mpate kujifunza mambo mengi sana katika chaneli yetu hii. Mwisho kabisa niweze kusema ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Muhammad Kundia ilmaarufu Aturiyu Anko K. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuhu.